Mambo wapenzi watazamaji, karibuni sana kwenye hii channel yetu ya kujifunza Kiingereza. Kwa jina naitwa Dorothy Mrema na nimefurahi sana kwamba umeamua kujifunza Kiingereza leo na mimi. Kwenye somo letu la leo nataka kuwafundisha tensi ya Kiingereza ambayo inaitwa present progressive. Present progressive ni tensi ambayo inakusaidia kuongelea vitu ambavyo unafanya kwa wakati uliopo, yaani vitendo ambavyo unafanya sasa hivi au kwa wakati huu. Nimewahi kufundisha somo kuhusu present progressive kwenye masomo kadhaa iliyopita, lakini nataka turudie hili somo ili tuendelee kujenga kwenye tensi zingine kwa Kiingereza. Hii tensi ya present progressive ni muhimu sana kuifahamu ili tukienda kwenye tensi zingine za Kiingereza ambazo ni ngumu kidogo, tayari utakuwa umeshapata msingi mzuri wa kujifunza tensi zingine kwa Kiingereza. Kabla tujaanza somo letu la leo, nawaombeni radhi manake sauti yangu ni nzito kidogo, nina kikohozi leo, kwa hivyo sauti yangu inanipa shida. Lakini natumaini tutaweza kuelewana vizuri kama siku zote, ingawa sauti yangu leo inasumbua. Haya, twende kwenye somo letu la leo. Kama nilivyosema, leo tunajifunza tensi ya present progressive kwa Kiingereza ambayo inatusaidia kuongelea vitendo ambavyo tunafanya kwa wakati huu. Ili uweze kutumia hii tensi ya present progressive ambayo inakusaidia kuongelea vitendo ambavyo haujakamilisha bali unafanya kwa wakati huu, inabidi turudie kitenzi cha to be kwa Kiingereza. To be kwa Kiingereza ni kuwa, yani kuwa katika hali yoyote, kuwa katika hali fulani. Okay? Kwa mfano, nikitaka kusema mimi nina furaha, yani mimi niko katika hali ya furaha, kwa Kiingereza nitasema I am happy. I am happy. Nikitaka kusema wewe una furaha, kwa Kiingereza nitasema you are happy. You are happy. Nikitaka kusema yeye ana furaha na naimwongelea ni mwanaume, nitasema he is happy. He is happy. Nikitaka kusema yeye ana furaha na naimwongelea ni mwanamke, nitasema she is happy. She is happy. Nikitaka kusema yeye ana furaha na naongelea kitu ambacho hakina jinsia kama mnyama au mti au kitu chochote ambacho hakina jinsia, kwa Kiingereza nitasema it is happy. It is happy. Nikitaka kusema sisi tuna furaha, kwa Kiingereza nitasema we are happy. We are happy. Nikitaka kusema wao wana furaha, kwa Kiingereza nitasema they are happy. They are happy. Na nikitaka kusema nyinyi mna furaha, kwa Kiingereza nitasema you are happy. You are happy. Kwa hivyo hapo mnaona hivi ndo jinsi ya kutumia kitenzi cha to be. I am, mimi nina, you are, wewe una, he, she, it is, yeye ana, we are, sisi tuna, they are, wao wana, na you are, nyinyi mna. Hiki ndo kitenzi cha to be kwa Kiingereza. Haya, sasa tuangalie tensi ya leo ya present progressive. Ukitaka kuongelea vitendo ambavyo unafanya kwa wakati huu kwa Kiingereza, inabidi utumie huu mfumo wa to be, yani I am, you are, he, she is, it is, we are, they are, you are. Huu mfumo wa to be ambao nimewafundisha sasa hivi. Alafu pia inabidi uweke herufi ENG mwishoni mwa kitendo chako. Kwa mfano, nikitaka kusema mimi ninaongea Kiingereza, mimi ninaongea Kiingereza, kuongea kwa Kiingereza ni speak. Speak. Nikitaka kusema mimi ninaongea Kiingereza, nikimaanisha ninaongea Kiingereza kwa wakati huu, yani sasa hivi, kwa Kiingereza nitasema I am speaking English. I am speaking English. Siwezi kusema I am speak English. Hapana, hauwezi kusema I am speak English. Lazima uweke herufi ENG mwishoni mwa kitendo chako kwa Kiingereza. I am speaking English. I am speaking English. Nikitaka kusema wewe unaongea Kiingereza, kwa Kiingereza nitasema you are speaking English. You are speaking English. Nikitaka kusema yeye anaongea Kiingereza na naimwongelea ni mwanaume, nitasema he is speaking English. He is speaking English. Nikitaka kusema yeye anaongea Kiingereza na naimwongelea ni mwanamke, nitasema she is speaking English. She is speaking English. Nikitaka kusema yeye anaongea Kiingereza na naongelea kitu ambacho hakina jinsia, nitasema it is speaking English. It is speaking English. Nikitaka kusema sisi tunaongea Kiingereza, kwa Kiingereza nitasema we are speaking English. We are speaking English. Nikitaka kusema wao wanaongea Kiingereza, kwa Kiingereza nitasema they are speaking English. They are speaking English. Nikitaka kusema nyinyi mnaongea Kiingereza, kwa Kiingereza nitasema you are speaking English. You are speaking English. Kwa hivyo, ukiwa unataka kuongelea vitendo ambavyo unafanya kwa wakati huu au vitendo ambavyo unafanya kwa wakati uliopo, yani sasa hivi, lazima uanzishe sentensi yako na mfumo wa to be. Kwa hivyo unaweza ukasema I am, au kama unamwongelea mtu mwingine unaweza ukasema you are, au he is, au she is, au kama ni watu wengi unaweza ukasema they are au we are, yani sisi. Lazima uanzishe sentensi yako na mfumo wa to be, alafu kwenye kitendo ambacho unakifanya, hakijalishi ni kitendo kipi, lazima uweke herufi E, N na G mwishoni mwa hicho kitendo ili ijulikane kwamba unaongelea hicho kitendo kwa wakati huu, kwamba hicho kitendo bado kinaendelea, haujakikamilisha. Inabidi uweke hizo herufi ENG mwishoni ili mtu ajue kwamba ni kitu ambacho kinaendelea kufanyika kwa wakati huu. Sasa tuangalie mifano mingine. Kuenda kwa Kiingereza ni go. Go. Nikitaka kusema mimi ninaenda kazini, kwa Kiingereza nitasema I am going to work. I am going to work. Kuzungumza kwa Kiingereza ni talk. Talk. Nikitaka kusema wewe unazungumza na rafiki yako, kwa Kiingereza nitasema you are talking to your friend. You are talking to your friend. Kufikiria kwa Kiingereza ni think. Think. Nikitaka kusema yeye anafikiria chakula na naimwongelea ni mwanaume, kwa Kiingereza nitasema he is thinking about food. He is thinking about food.
Kuangalia kwa Kiingereza ni look. Look. Nikitaka kusema sisi tunaangalia nyumba, kwa Kiingereza nitasema we are looking at a house. We are looking at a house. Kumpa au kumpa mtu kitu kwa Kiingereza ni give. Give. Nikitaka kusema wao wanawapa watu maji, kwa Kiingereza nitasema they are giving people water. They are giving people water. Kuuliza kwa Kiingereza ni ask. Ask. Nikitaka kusema nyinyi mnauliza maswali mengi, kwa Kiingereza nitasema you are asking many questions. You are asking many questions. Kuhisi kwa Kiingereza ni feel. Feel. Nikitaka kusema mimi nahisi naumwa au mimi najisikia kuumwa, kwa Kiingereza nitasema I am feeling sick. I am feeling sick. Kujaribu kwa Kiingereza ni try. Try. Nikitaka kusema wewe unajaribu kujifunza, kwa Kiingereza nitasema you are trying to learn. You are trying to learn. Kuita kwa Kiingereza ni call. Call. Nikitaka kusema yeye anamuita baba yake, na naimwongelea ni mwanamke, yeye anamuita baba yake, kwa Kiingereza nitasema she is calling her father. She is calling her father. Kuondoka kwa Kiingereza ni leave. Leave. Nikitaka kusema sisi tunaondoka mapema, kwa Kiingereza nitasema we are leaving early. We are leaving early. Kufanya kazi kwa Kiingereza ni work. Work. Nikitaka kusema wao wanafanya kazi pamoja, kwa Kiingereza nitasema they are working together. They are working together. Kutumia kwa Kiingereza ni use. Use. Nikitaka kusema nyinyi mnatumia simu yangu, kwa Kiingereza nitasema you are using my phone. You are using my phone. Kutengeneza kwa Kiingereza ni make. Make. Nikitaka kusema mimi ninatengeneza keki, kwa Kiingereza nitasema I am making a cake. I am making a cake. Kupata kwa Kiingereza ni get. Get. Nikitaka kusema wewe unapata msaada, kwa Kiingereza nitasema you are getting help. You are getting help. Kulala kwa Kiingereza ni sleep. Sleep. Nikitaka kusema yeye amelala ndani, kwa Kiingereza nitasema it is sleeping inside. It is sleeping inside. Kuwa kwa Kiingereza ni be. Be. Nikitaka kusema sisi tumekaa kimya, kwa Kiingereza nitasema we are being quiet. We are being quiet. Kula kwa Kiingereza ni eat. Eat. Nikitaka kusema wao wanakula nanasi, kwa Kiingereza nitasema they are eating a pineapple. They are eating a pineapple. Kuwa na, yani kuwa na kitu fulani, kuwa na kwa Kiingereza ni have. Have. Nikitaka kusema nyinyi mnapata matatizo, kwa Kiingereza nitasema you are having problems. You are having problems. Haya wapenzi watazamaji, hivyo ndo jinsi ya kutumia tensi ya present progressive ambayo inakusaidia kuongelea vitendo ambavyo unafanya kwa wakati huu. Sio kwa wakati uliopita na sio kwa wakati ujao, lakini vitendo ambavyo vinaendelea sasa hivi. Natumaini umejifunza mengi sana katika hili somo. Wengi wenu najua hili somo ni marudio, lakini ni muhimu sana kufahamu jinsi ya kutumia tensi ya present progressive. Manake kwenye somo linalofuata tutaendelea kujenga katika tensi zingine ambazo zinahitaji ufahamu hii tensi ya present progressive vizuri na uwe unaweza kuitumia bila matatizo yoyote. Kwa hivyo ndio maana nimerudia hili somo la present progressive na natumaini umejifunza mengi na pia umefurahia hili somo. Kwenye somo ambalo linafuata nitawafundisha jinsi ya kutumia was na were. Was na were. Lakini ni muhimu sana uwe umeelewa somo hili la leo ili uweze kuelewa vizuri jinsi ya kutumia was na were kwa Kiingereza. Kwa jina naitwa Dorothy Mrema, nimefurahi sana kwamba umeamua kujifunza Kiingereza na mimi leo. Usisahau kusubscribe kwenye hii channel na kunifuatilia kwenye mitandao mingine. Mpaka siku nyingine, bye.